Unaweza pata mtu ako chini sana maisha, ukweli, kama mama mboga anauza hapa, pengine anakuanga na kipanda anauza ya shilingi 500 kwa kipanda yake, umwambie alipe shilingi 7,000 ndio mtibu. Ukweli itawezekana kweli, watoto wetu? Inawezekana kweli? Sasa tunaomba tu district hospital, tunaomba usaidizi, mtu akuje kama ni mgonjwa msaidie aweze kupona. Kitu kingine nikiingia kwa wanasiasa wetu katika Bungoma County, juzi mmeona katika viongozi wetu wamekuja hapa, watu wa DAP. Mimi nataka kuambia mheshimiwa Natembeya hivi, tafuta chama yako, ukuwe party leader wa chama yako, kwa sababu hao watu nilioangalia wanataka kupeleka ati wanaambia Ruto one term, lakini wote wanapigania uongozi, kila mtu anataka kuwa party leader. Sasa Natembeya penye huko, kama unataka kuwa kiongozi wa Western Region, tafuta chama yako, ukuwe party leader wako, utasaidia Western wetu, utasaidia watu wetu wa Bungoma, utasaidia Western Region. Kama sio hivyo, niliona Eugene pia anapigania chama, niliona Matiang'i pia anakuwa hapo. Sasa nani mtasimamisha candidate wa kupeleka President Samuel Ruto nyumbani? Ni nani mnaenda kusimamisha? Kama nyinyi wenyewe wote mnataka kuwa party leader, mnataka kuwa president, nani atasimama? Huyu jamaa mkitaka kumpeleka Sugoi, lazima mkuwe na ajenda ya kumpeleka Sugoi. Ndio mwezi kuwa na ajenda ya kila mtu anapigania uongozi yake, hakuna siku mtampeleka. Na tuombe Mungu sana kama watu wa Bungoma. Saa hii hivi mkiangalia IEBC hawajatengeneza. Uko sure 2027 unaweza kuwa na kura? Huyu jamani mjanja. Na hawa jamaa pia wasipoamka chini watu wa TAP hawa. Huyu jamani mjanjezi. Ndio nasema 2027 naenda kupiga kura ndio kuweza kupiga kura. Kama wakaaji wa Bungoma au Western Region. Tafadhalini viongozi ambao mnapinga huyu jamaa aende Sugoi, pigeni hesabu, mkae chini, hata mwachilie na atembee, atembee, na akitembea atakuja kufufua yule mtoto mwenye ako chini. Lakini hiyo wenye mnapingana wenyewe kwa wenyewe katika forum zenu, ukweli ni ngumu sana. Katika kaunti yetu, my brother, tumeona timu wenye anakuja, sisi hatukatai. Huyu ni baba anaishi hapa na anaishi ni boma yao. Titimas pia hapa anakuja ukawa na 2027. Nani pia anakuja, Wangamati pia ako kwa simu. Zakaria Barasa pia ako, Alan Fama pia ako. Sisi tunaomba Mungu. Baba ndiye anapatiana uongozi, sio mwanadamu. Na kama kuna mwanadamu anasukuma mtu hadi akuje asimame. Juzi mmeona karabandi yenye imefanyika, wametoa Wangamati kwa kazi, ati kwa sababu wameona umaarufu yake aka anatafuta anakuja, wakamchuja kwa kazi. Lakini sisi tunaomba Wangamati, usikuwe na wasiwasi, Baba Mungu ndiye anajua uongozi na yeye ndiye anapatiana. Mr. Speaker, naitwanga boy my friend. Hii maswala ya district tuangalie. Mungu amani awabariki sana.